Shetani hawezi kuruhusu
Satan cannot allow you
ukubali mabadiliko.
to accept changes.
Hello?
Hello?
Kwa nini?
Why?
You never allow you to accept changes.
Hata kuruhusu upate mabadiliko.
Kwa nini?
Why?
Shetani anajua aina ya mtu
Satan knows the kind of person
Mungu anayemtaka.
God needs.
Kwa hiyo hawezi kukuruhusu ubadilike.
So he cannot allow you to be transformed.
Mwambie jirani yako, shetani anajua.
Satan knows.
Mwambie shetani anajua aina ya mtu
Satan knows the kind of person that God is seeking.
Mungu anayemtafuta. Biblia inasema macho ya Mungu yako duniani.
The word of God says that the eyes of God are on earth.
Nitazame, yako duniani.
The eyes of God are on earth.
Anaangalia aone kama yupo mtu.
He is looking to see there is anyone.
Mungu jicho lake linamuona kila mtu, lakini kuna jicho liko special.
So God eyes seeing everybody. There is one eye special.
Ndio maana mahali pengine anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
That's why I say, this is the man that will look on,
atetemekae asikiapo neno langu.
who trembles when he hears my word.
Sikiliza, shetani hawezi
Sikiliza. Satan cannot to allow you
kukuruhusu ukubali mabadiliko.
to accept changes.
Kwa nini?
Why?
Anajua kuna aina ya mtu
He knows there is a time, the type of
ambaye Mungu anamtafuta.
that God is,
Hawezi kuruhusu wewe uwepo
and he cannot allow you to be there.
kwenye hilo kundi ambalo Mungu
In that big group that God is seeking for somebody.
anamtafuta. Hawezi kuruhusu mabadiliko.
He cannot allow you like that.
Yaani kirahisi rahisi tu unabadilika.
Just simply like that.
Kirahisi rahisi tu unakubali kubadilika.
Just simply like that.
Hawezi kukuruhusu.
Jesus, Satan cannot allow you to do that.
Na nyinyi mnajua Ukristo msingi wake ni mabadiliko.
And you know it. Christianity is made over, is built on
Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 5:17. Oh.
Corinthians, second book of Corinthians.
Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo,
He said, behold, anyone be in Christ,
ya kale yamepita,
behold, the old has gone,
mtu amekuwa kiumbe kipya.
the new has become.
Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya.
Behold, anyone be in Christ, the old has passed, he has become a new creation.
Yesu alipokuja hakutembea na agano la kale, alikuja na agano jipya.
When Jesus came, he did not walk with the Old Testament. He started with the New Testament.
Yeyote anayemwamini Kristo, Biblia inasema walio
Whoever believes Jesus, those who are born not by the will of the body, but who are born of the Christ.
si kwa mapenzi ya mwili, bali walizaliwa kwa Kristo. Shetani hawezi kukuruhusu ukubali mabadiliko.
Satan cannot allow you to accept changes.
Hawezi kukuruhusu ukubali mabadiliko.
It cannot allow you to accept changes.
Hawezi kukuruhusu ukubali mabadiliko.
It cannot accept. It cannot accept changes.
Hawezi kukuruhusu.
It cannot allow you.
Nitazame kutoka hapa mbele, ninyi wachungaji nisikilizeni. Msipoelewa haya ninayoyasema, will be the same. Yesu alipokuja, alikuja na agano jipya.
When Jesus came, he came with a New Testament.
Alikuja kumfanya mtu kuwa mpya.
He came to make someone new,
Msiyakumbuke mambo ya zamani,
not to remember things of the old, not even meditate upon them.
wala msiyatafakari. Tazama yamekuwa mapya.
Behold, they are new.
Hey! Shetani hawezi kukuruhusu
Satan cannot allow you
ukubali mabadiliko.
to accept the change.
Change.
Hapana.
Kwa nini?
Why?
Anajua aina ya mtu
He knows what the man of person
ambaye Mungu anamtafuta,
that God seeks,
ambaye Mungu anamtaka.
that God wishes.
Kama unanielewa punga namna hii. Anajua
Satan knows the kind of person that God desires, that God seeks.
aina ya mtu ambaye Mungu anamtafuta, ambaye Mungu anamtaka. Hapa na njia kama nne hizi ambazo anazitumia sana kubadilika.
Four ways that Satan uses for you not to change.
Usikubali mabadiliko.
That you should not accept the changes.
Njia ya kwanza, dini.
The first is religion.
Dini. Yesu alileta habari njema.
Brought the good news of salvation.
Watu wa kwanza waliokatalika kutokana na injili ya Yesu, nitazame usoni, hawakuwa waganga.
The first people who refused were not Ganda people.
Nitazameni eti nyie watu, hawakuwa waganga,
They were not witch doctors.
hawakuwa wachawi,
They were not sorcerers.
walikuwa watu wa dini.
They were people of religion.
Mafarisayo na Masadukayo
Pharisees and Sadducees.
ndio wa kwanza walikuwa wanampinga Yesu.
They were the first to oppose Jesus.
They were never understanding this man.
They hawakumuelewa Yesu kabisa.
Engo ya kwanza inayotumia watu wengi wasikubali mabadiliko ni dini.
So one angle that Satan uses is religion.
Na hakuna adui mbaya kama dini.
There is no greater enemy than religion.
Watu wanaviamini vitu ambavyo hawakubali kama sio sahihi.
People believe things which don't accept to be not right.
Dini.
Religion.
Yesu alikuja akaleta mabadiliko.
People came and brought transformation.
Watu wa kwanza kuwapinga
The first people to oppose him, they were people of religion.
ni watu wa dini. Mimi nakuombea usiwe mtu wa dini, ndugu yangu.
And I pray to you not to be a person of religion.
Utakataa mabadiliko.
You shall refuse changes.
Mafarisayo wanampinga
The Pharisees opposing him
na hoja za kijinga kabisa.
with very stupid arguments.
Lawezaje neno jema
How is it possible that good thing to come from Nazareth?
kutokea Nazareti? Huyu sio Yesu katoto ka Yusufu.
This is not Jesus. This is the son of Joseph, the carpenter.
Kwanza amesomea wapi hiki hivi vitu?
After all, what school did he go?
Kwa nini?
Why?
Dini ni engo ya kwanza inayotumia watu wasibadilike.
Because religion is one angle that is used for people not to change.
Mtake Mungu na uweza wake.
Seek God and his ability.
Usikubali kuwa kwenye kifungo cha dini.
Don't agree to be in the bondage of religion.
Sijui kama naongea na watakatifu hapa. Nisikie, kuna vitu vingine mmefundishwa sio hivyo, sio vya sahihi.
Some things you have been taught, but they are wrong.
Lakini utakuta mtu unamwambia naona kabisa
But tell someone, someone will be saying,
hapana, sio hivyo.
it's not the case. Not like that.
Sijafundishwa kwenye dini yangu hivyo.
I'm not taught like that in my religion.
Kuna tofauti ya dini na kumjua Yesu.
There is a difference between religion and knowing Jesus.
Nicodemus alikuwa mkuu wa dini
Nicodemus was the great man of religion,
na kuna vitu bado alikuwa hajui.
but still he lacked knowledge of certain things.
Alipokutana na Yesu, Yesu akaishusha Injili.
When he came across Jesus, he said, now brought to him a gospel.
Anamwambia mtu asipozaliwa
He told a person is not born again the second time, he cannot inherit the kingdom of heaven.
mara ya pili hawezi kuurithi uzima wa milele. Kumbuka Nicodemus alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo,
Remember that Nicodemus was a great man, was knowing the law.
ni mjuaji wa sheria. Anamwambia asipozaliwa mara ya pili
If a person is not born again, he cannot inherit the kingdom of heaven.
hata urithi uzima wa milele. Maana swali la Nicodemus lilikuwa, nifanye nini mwalimu ni urithi uzima wa milele?
The question was, what can I do, Rabbi, to inherit the kingdom of heaven?
Yesu akamwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia.
Jesus said, if you are not born again, you cannot.
Akamwambia mzee, mbona unanitukana?
And said, man, why are you insulting me?
Unaniona mimi ni mzee kabisa
You see I'm old man already and have gray hair.
na nina mvi kichwani, nawezaje tena kuingia kwenye tumbo la mama yangu alafu nikazaliwa mara ya pili?
How can I once again go back to my mother's stomach and be reborn again?
Yesu akamcheka Nicodemus.
Jesus laughed at him, saying, ha, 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 ha.
Ha, ha, ha. Umekuwaje mwalimu wa sheria?
What is it you are teaching the law?
Umekuwaje unafundisha Torati
You are teaching the Torah, but these things you don't understand.
lakini haya mambo huyajui? Akaanza kumshushia Injili.
Now he told him the gospel.
Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaurithi uzima wa milele.
If you are not born of the water and the Spirit, you cannot inherit the kingdom of heaven.
Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Because those who are born by the body,
waliozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini waliozaliwa kwa Roho ni roho.
those who are born by the body, they are body. Those who are born by spirits are the spirits.
Tangu siku ile Nicodemus akapiga magoti akasema, na ualimu wangu wote naweka chini.
From that day, Nicodemus knelt down. Saying, my teacher, put it down.
Sijui kama naongea na kanisa hapa, na ujuaji wangu naweka chini, nifundishe njia zako.
I put it down. My understanding put down. Teach me your ways.
Akawa mwanafunzi wa Yesu.
Become the servant of Jesus.
Maraya bakatoshi abrakata.
Amen.
Akawa mwanafunzi wa Yesu, akaanza kujifunza, akafundishwa hadi Nicodemus anamzika Yesu.
He became the disciple of Jesus. He started now to learn. He was taught now. Nicodemus, the one who buried Jesus.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Usikubali kuwa mtumwa wa dini.
Don't agree to become the servant of religion.
Najua hapo amina haipo, lakini ndivyo ilivyo.
I don't understand, but that's the way it is.
Hivi wale wanafunzi wa Nicodemus walijua Nicodemus hajui?
Those Disciple Nicodemus did not know, Nicodemus did not know that.
Kuna watu wenyewe unawafuata lakini hawajui na hawajui kama hawajui.
Some people follow them, but they don't know if they don't know.
Angalia historia ya Mafarisayo,
Look at the history of Pharisees.
namna wanaikataa injili ya Yesu, namna wanakataa mabadiliko.
The way they deny the gospel of Jesus. They deny changes.
Mimi nimekubali kubadilika, na Bwana aliniambia the more we come close to God, the more we realize our weakness.
I'm ready to change. And God told me, namna tunavyomkaribia Mungu ndivyo tunajua udhaifu wetu.
Ogopa mtu anayekuonyesha kwamba anamjua Mungu inatosha.
Be careful with the man who show you understand.
Kitabu ulichofundishwa nacho hakijatosha kumfunua Mungu.
Amen.
Maana Mungu hawezi kuandikwa kwenye maandishi akatosha kwenye kitabu.
Amen. Amen.
Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes, Lord.
Kumbuka namna hii, kama unanielewa kitu nasema. Dini ni mlango unaokuzuia usipate mabadiliko.
Religion is a door that will block you from getting changes.
Hiyo naiacha hapo.
I leave it there.
Ya pili, elimu ulionayo.
The second is your education.
Angalia kina Sauli na kina Kornelio,
Look at Saul, look at Cornelius.
wanapinga mabadiliko
These people are rejecting the changes
kwa sababu walikuwa ni watu wa elimu.
because they were people for education.
Mali ulizonazo,
You know, your wealth, your property.
mwangalie yule kijana tajiri
Look at that rich boy.
anamwambia Yesu, nikufuate,
He's telling Jesus, I want to follow you.
nifanye nini niingie mbinguni?
What can I do to inherit the kingdom of heaven?
Anamwambia kauze vyote ulizonavyo nifuate.
Let's go and sell everything that you have and give the poor.
Kijana akaangalia akasema nabii wa uongo huyu, mwizi kabisa.
You know, the young man looked and said, this one is a false prophet.
Tena akaondoka kwa Biblia inasema akaondoka
The Bible said that he left being sad, sorrowfully, because he rejected changes.
kwa huzuni kubwa. Alikataa mabadiliko kwa sababu ya mali zake. Namba 4, cheo ulicho nacho
The fourth point, your title
kinaweza kukuzuia usiwe na mabadiliko.
can cause you not to have changes.
Ghafla tu hutaki mabadiliko.
All of a sudden, you don't like to have more changes.
Nataka uweke hiki kichwani kwako.
I want you to put this in your mind.
Shetani anajua,
Satan knows,
shetani anajua
Satan knows
aina ya mtu Mungu anamtaka au kumtafuta, hivyo hawezi kuruhusu wewe kuwa huyo mtu.
the kind of person God seeks or finds. So he cannot allow you to be that person that God seeks.